Na tulikuwa na somo inaitwa baraka za kiroho. Amen. Baraka za kiroho tumeizungumza kwa wale ambao wameshiriki wiki. Mungu awabariki. Na nyinyi ambao mnakuja leo, Mungu pia awabariki. Amen. Tuko na mke wangu, anaweza kusimama tena. Jina yake Faida Rachel, Mama Pastor Samuel. Asante. Barikiwe. Amen. Nilimwoa mkorale, nilikuwa kiongozi wake. Tunakuwa na miaka 27 ya ndoa yetu sasa. Amen. Shibote tulikuwa bapata pata hivi. Bapata pata hivi unaona wa lakini Mungu ametufanya nini? Tunamrudishia utukufu. Amen. Tulikaa, nimesema hapa, tumekaa miaka, mimi niliokoka niko na miaka 16 na siwezi regrete jua niliokoka niko na miaka 16. Wakati ya adolescence yangu inaanza, Mungu akani kokota kwa nguvu. Amen. Miaka 18 Mungu akanisukuma kuwa mhubiri. Nasikia mama anatoka Yurava, nilihubiri Kanyantende, Selpa Kanyantende mwaka 92. Sasa alisema Virava anatoka Selpa Virava, nakumbuka Kanyantende, Selpa Kanyantende. Nimefanya wiki moja pale, na sasa nilirudiaka kutoka ile safari, tunarudia na bote kufika Bukavu kama 20h, kulikuwa ma insécurité ile wakati ngambi ya kule ku general mtu hangipitaka. Sasa kuko fasi wale wanauzishaka mapombe, wale wa mama wanauzishaka kule mapombe zao makasiki za kutoka Ijwi. Sasa walishafunga makazi zao, hakuna gisi ya kutembea. Nakumbuka nikalala kukiti mu nyumba moja ya pombe, ile nyumba kiti moja ya mrefu, hakuna ngisi ingine, mnalala pale mpaka asubuhi. Lakini nilitoka kuhubiri Kanyantende. Mama, waambie watu ya Kanyantende watu tunawapenda. Amena. Bwana asifiwe. Hatutakawia, lakini nilikuwa nasema juu ya ushuhuda wetu. Demwa mbele tufanye mariage, Mungu akatutumia watu wawili, vikundi viwili, wanatuambia tutazaliaka mtoto wetu wa kwanza Nairobi. Na mimi sikukuwa napenda kutoka, nilikuwa napenda kubakia. Sikukuwa na ile envie ya kutoka nje ya mipaka yangu, sababu nilijua mimi ni mwinjilisti, nazunguka niende Brega, niende Mangweshe, Makabare, province zingine. Lakini Mungu akasema tutazaliaka mtoto wa kwanza Nairobi. Nyuma karibu ya kuna bakia wiki mbili tufanye mariage, nikaota ndoto. Ndoto yangu nikaona niko na garso wangu wa kwanza. Na niko namuita jina yake Lemuel. Niko na jina yake niko namuita Lemuel. Sasa tulifanya harusi. Mwaka mmoja ikapita hakuna mtoto, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya mnane, ya kenda, ya 10. Sasa wakati tulikuwa kwa mwaka ya 10, yeye alikuwa mjamzito. Mjamzito karibu ilifika karibu si mwa mwe desmen. Na dimanche nilipasha hubiri kwa kanisa ambapo tulikuwa tunahudumia pale Nairobi. Dimanche nilipasha kuhubiri. Samedi ma 19h hospitale bale batoto bakatoka. Njo 10 ans yetu ya mariage. Iko mu hospitali ma 19h batoto bakatoka. Ile njo ya kwanza ninakuya hubiri watu wanakatala ni basi nisikie. Unasikia unakia hubiri, ninasimama kumazabu. Mimi nilikuwa mhubiri. Ninasimama kumadhabahu. Sasa nilisema Bwana asifiwe, kanisa wote kanyamaza kimya. Bengine bakaanza lia. Manake mie kwa mbele yao ni kikwazo, nitoke. Juu ya nini? Banajua vitu vilitendeka. Banaona kama haiwezekani nisimame. Lakini Mungu tunapasha mhubiri katika mazingira yote.
Haleluya. Wakati usiofaa na wakati unaofaa tunatangaza Yesu ni Bwana. Haleluya. Sasa wale wakatoka na Mungu anabakia Mungu. Nakumbuka kichwa kilinilumaka usiku. Kichwa naniluma usiku, sijui naniluma juu ya nini. Mwenzetu yuko hospitali, lakini kichwa kaniluma sana. Nalala. Rafiki yangu mmoja kwa miaka mingi tulikuwa hatuonane. Na sijui alipata namba yangu namna gani. Alikuwa yuko Kinshasa na mimi niko Nairobi. 2h du matin akanipigia simu. Anapiga simu akaniambia sijui niseme mtu mwenye zaidi ya miaka 10 hamuongei, lakini 2h du matin ananilamusha. Ananipigia simu ananiambia tulia nikuambie venye namba za kulota sasa hii, ndio maana ninakupigia simu. Akanibebea gisi Yesu banamwambia Lazaro amekufa. Lazaro yuko mgonjwa. Yesu akufanya nini? Hakuenda. Lakini wakati alisikia Lazaro amekufa, njoo Yesu akakuya. Yesu anakuya, anaingia mumuji wa Betania. Kuingia mumuji wa Betania, dada yake mmoja na Lazaro kwenda kukutana na Yesu. Maneno alimwambia, sasa ungelikuwa hapa rafiki yako hangefanya nini? Ase ungekuwa hapa rafiki yako hangekufa. Wa pili naye vile vile. Aseme bana niambia hivi, aseme ndio ndoto nimeota nikuelezee. Na mwa hiyo ndoto wananiambia nikuambie, pamoja na vile unapitia, Yesu ni rafiki yako. Haleluya. Akaniambia ndio message wananipatia tu, pamoja na vyote umepitia, Yesu ni rafiki yako. Haleluya. Kukuwa rafiki ya Yesu utakanyanga, hautakanyagwa. Haleluya. Na sasa tulieneza onza, Mungu akatupatia garso yetu wa bien. Saa onza yetu ya mariage ilienea na Mungu akaifanya ienee pamoja. Onza akatupatia uzao wetu wa kwanza. Tunamrudishia Yesu utukufu. Haleluya. Nyuma hiyo ametupatia wengine 4. Sasa tuko baba ya bagarso 5. Beba ametoka mtumbwi yangu na yake 5. Lakini kwetu Mungu amefanya ishara. Ishara imefanyika kwetu. Mwangu mnyumba mmefanyika karibu ndoa 6. 6. Tumepokea balikazi mara pili benye bameingia mwetu, tumefanya ile asili ya banakula na mchumba yangu 3, na tumeoesha pia. Tunarudishia Mungu utukufu. Hawa ni wengine ni wa familia, wengine wamekuwa katika mikono yetu. Sasa kijana wetu iko na 16 ans. Shie 27 ya mariage, na wetu wa kwanza iko na 16 ans. Tunasema sifa na heshima zirudi kwa Mungu. Wakati tuliamuka asubuhi, yeye alishaamuka karibu 6h, iko najitayarisha kwenda sababu anapiga muziki pale kwa Antiokia, mkilite yetu ya Kiingereza. Iko nalamkia kule kwenda ku kanisa. Tunasema sifa na heshima virudie kwa Mungu. Mimi natoka kanisa la Antiokia, niko pasteur pale kanisa la 8e CEPAC Antiokia. Tunakuwa na miaka 4 Goma. Tunashukuru mchungaji na ekipe ambao mnatumika pamoja kwa kutupanga tukuje. Mchungaji alinipigia simu, tunahitaji ukuje ufanye wiki moja huku. Na kitu kizuri akafanya pia, akapigia mchungaji wangu Milindi wa Antiokia, na mchungaji Milindi kaniambia nimepata apele kutoka kanisa la Gilgali, kutoka kwa mchungaji, tunakubali uende, na ndio maana tuko hapa. Mchungaji, tunasema asante pamoja na ekipe yako, Mungu awabariki. Amen. Tulikuwa tunajifunza kwa wiki hii, tulikuwa tumejifunza baraka za kiroho. Sasa sababu ya wakati, na ninajua tuna mpango mingi, sitarudilia vyote, lakini kwa kifupi, tunahamishwaka. Tumehamishwa, tumeingizwa katika ufalme wa pendo wa mwana wa Mungu. Haleluya. Na huko kuna baraka, kuna baraka ambazo Mungu anaonesha, anatenda katika maisha yetu. Na hizo ndio tulikuwa Tumezungumzia sana hizo baraka zinahusiana na uhusiano pamoja na Mungu. Humo ndio mna hekima yote ya kimungu, humo ndio mna nguvu za kimungu zinafanya tunasimama na hatutaangukaka mpaka tunaenda mbinguni sababu ya hizo baraka. Humo tuna uhakika ya wokovu, kujua ya kwamba nimeokoka na hata mauti inakuja kwa njia gani, najua naenda mbinguni, tunazipata huko. Haleluya! Sasa unisamee, sitarudilia yote, acha tuende katika somo letu la leo. Somo letu la leo linaitwa kujengwa na Mungu. Kujengwa na Mungu. Tunasoma kitabu cha Zaburi sura 127 mstari wa kwanza. Huo mstari moja. Zaburi 127:1. Zaburi sura 27 mstari wa kwanza. Maandiko inasema hivi: Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Amen. Amen. Bwana asipoijenga nyumba, wanaoijenga wafanya kazi bure. Wakati nilikuwa bado mdogo mdogo sana, nilikuwa napenda kubeba waloko zangu kumgongo. Siku hizi wamama babebeshake tena batoto kumgongo, sijui juu ya nini. Kizungu. Mimi nilikuwa nataka sana, nilikuwa nabeba waloko zangu, walikuwa wananifungia kumgongo, banafundikia hapa, mama anafundika kwa nguvu sana. Angaliaka wengine ni wa sahi biko hata na vimandevu wanene barefu kunishinda, sema we, nilikuwa kana kubeba kumgongo, ulikuwa naenda kwa hii mgongo yangu. Na mama anahakikisha anafunga ile kikwembe kwa nguvu. Kusudi gani? Kusudi mtoto asianguke. Lakini kwa bahati mbaya, kuna wakati mtoto anaanguka, sivyo? Amefungwa na mama, lakini wakati zingine mtoto anaweza kuanguka. Lakini vyenye Mungu anafunga hakuna vya vinaweza kuvitosha pale. Kama Mungu anafunga na kaza, hata kuzimu kuseme ndio wala hapana, sisi tunapitaka tu, sababu Mungu akasema njia inafungukaka mahali njia inakatala kufunguka, Mungu anaifungula, sababu Mungu anasema benye Mungu anafunga binafungwa halisi. Na ujumbe huu Mungu amenipatia asubuhi ya leo, kujengwa na Mungu. Mungu anajengaka ba mama na ba papa. Kusudi uelewe mzuri, sisi wote tunajenga. Nakumbuka wakati najenga nyumba yangu ya kwanza Goma, balikuwa wananiambia Goma majengo kunakuwa majengo inakuwa bei rahisi kuliko Bukavu. Lakini wakati banaanza kuchimbia pilie ya kwanza, Papa Asante anajua pale, Lungere anajua pale. Pilie ya kwanza engineer eko na jenga, anaanza kunijengea. Akaanza kuchimba. Wakati anachimba, bwana, shimo haiishe. Nasema Mungu yeko sasa ndaombea. Ndaombea hapa. Tutaweneza namna gani? Engineer anachimba ni makokoto, hayafike kulijibu. Anachimba, anachimba, anashuka mpaka ndani. Nasema walisemaga Goma kujenga inakuwaka rahisi, lakini hapa hapana. Labda ningijenga tu kwetu Bukavu, hapana Goma. Akashuka, bakatosha makokoto ya mingi, banapandisha juu pili ya kwanza. Kwenye alifikia, kisha akasema hapana, basi tufanye nini? Tukamate nani? Tufanye beto ya mingi ya nguvu, saki ngapi za sima, bakamwanga kule. Sema Mungu wewe hapo taombea. Na haikutosha, basi na tuitilie kitanda. Unajua kitanda? Ba vyuma yangu banavunja vunja wanatia kule semele.
Panatia kule chini. Kusudi gani? Kusudi gani? Kusudi gani? Kusudi nyumba ikaze. Haleluya. Na pia katika maisha ya kiroho kuna vitu Mungu anafanya kusudi tukaze. Anachimba, anachimba, anaenda ndani kusudi uelewe sana uzuri wake, uelewe utendaji wa kazi yake. Anachimba, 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 na haitoshi. Wakati anamaliza kuchimba, anatia na vyuma ndani na anaanza kuvisuka, anasuka suka. Haleluya! Kusudi gani? Wewe na mimi tusicheze katika maisha yetu ya imani. Usicheze, ubaki uko imara, ubaki umekaza, ubaki uko na misingi, uko na msimamo. Sasa bakauliza chuma balikata kama inaweza kusema, inaweza kusema namna gani? Inaweza kulia. Sasa hailii na haitasema, lakini kwa kukaza inaumiza. Msalaba sio mwepesi. Kwa kukaza inaumiza, inalilisha, inatoesha machozi, lakini ukamuuliza Mungu atakujibu kwa maneno haya. Hivi ndio inasemeka ya kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo. Haleluya! Kusulubiwa ni kupigwa misumari, kusindiliwa kwa huo msalaba wa Kristo Yesu. Sio kucheka, ni maisha ya kujikaza. Njoo Yesu anasema ya kwamba usipochukua msalaba wako hakunifuata, wao ufanya nini? Haunistahili. Sasa kuna watu wengine kanisani wanakaa kanisani ni mayai. Sitaingiaga tena pale juu mchungaji alisema hivi. Ulikia juu ya mchungaji bwana. Mchungaji ni mtu, pastere ni mtu. Isipokuwa wale wa kiroho sana wanajionaka kama bo biko wa superstar. Bebiko badhaifu sana nishie kuliko nyie. Mungu wewe, ninasema jambo la kiroho lakini pengine habalielewe. Bebiko badhaifu sana haiko nyie, bebiko wadhaifu sana ni hawa. Ni mchungaji wenyu hawa ndio wadhaifu kuliko nyie. Kwa nini ni wadhaifu kuliko nyie? Wanawabeba nyimbo wote mroho zao. Matatizo yenu ni kwao. Unapolia wao walale usingizi. Mioyo yao iko fragile sana. Imekutana na mashoke za mingi za maisha. Wanaomba maombi yenu muwasaidie na kuwashika mkono. Na nyinyi mnaomba msimame imara. Haleluya. Ninaposema jambo hili, Wakristo wa kiroho, kama alikuwa haombee mchungaji wake, kama alikuwa haombee pastor wake, atabadilisha mwelekeo wake kila siku, usiku na mchana. Mungu, kumbuka watumishi wangu. Lakini maneno yenu ni kututeta teta tu. Ule pastor apendage watu. Naona nipendaka. Ule pastor atembelea nake, naona nitembeleaka. Mimi siko mtu sawe. Hajui shida zangu, wewe unajua zangu. Wewe ni zako wewe peke, lakini mimi nabeba zaidi ya watu 100 mu moyo wangu. Mchukulie watumishi yenu. Mungu alitaka niongee jambo hili. Mchukulie watumishi yenu. Wanahitaji msaada wenu. Haleluya. Wanahitaji ukamate huku mkono wake, unakamata huku na huku, mnawainua pamoja kusudi mjenge mwili wa Kristo. Haleluya. Muendelee pamoja. Hapana kuvunjika vunjika moyo. Jengwa na Mungu. Haleluya. Jengwa na Mungu. Nilipofungua ile andiko, kitabu cha Zaburi 127 mstari huo wa kwanza, nilitosha mo topike ine. Topike ya kwanza ambayo nilitosha katika Zaburi hii 771, ya kwanza ni kujengwa na Mungu.
gisi Mungu anajengaka. Topic ya pili inaitwa vyenye havikujengwa na Mungu. Ndio topic ya pili. Topic ya tatu ambayo nimetosha katika hiyo ni kulindwa na Mungu. Ya nne ni kutokulindwa na Mungu. Manake kuko positive mbili na negative mbili. Lakini ile ambayo Mungu amenipatia sahihi ni ile topic ya kwanza ambayo inaitwa kujengwa na Mungu. Nasema Mungu naye anajengaka jinsi wajenzi wanajengaka. Wajenzi wanajenga vyao, lakini katika ulimwengu wa kiroho, kwa hizo baraka za kiroho ambazo tunapokea kwa Mungu, Mungu naye anajenga. Naye Mungu anajenga nani? Mungu anakujenga wewe na mie, sababu sisi ndio nyumba yake. Mimi na wewe tuko nyumba ya Mungu. Sasa Mungu anaijengaka, na Mungu anaijenga kwa njia tofauti. Haleluya. Kujengwa na Mungu ni kukazwa na Mungu. Unielewe. Bwana asifiwe. Kujengwa na Mungu ni kukazwa, ni kushindiliwa, ni kushikwa na Mungu, kukazwa na Mungu kusudi ukuwe na msingi wa kiroho. Mungu anakushika, anakujenga kusudi ukuwe na msingi, fondation ya kiroho. Sababu kuna wengine hawana fondation. Na nyumba kama haina fondation itakuwa namna gani? Kama haina fondation itakuwa namna gani? Itaanguka. Sasa Mungu hakuhitaji ufike kanisa la Gilgali kisha uwe naanguka, lakini Mungu anakuhitaji umeingia hapa na ukubali kujengwa na Mungu. Na kwa kubali kujengwa na Mungu inaomba uwe mtulivu. Kuna wakati ya kuchekwa, kuna wakati ya kutemewa mate, lakini wewe tulia hapo, sema niko najengwa na Mungu. Kuna wakati ya kutupwa, ya kuachiliwa, ulimwengu wote unageuka juu ya maisha yako, lakini sema niko najengwa na Mungu. Niko najengwa na Mungu. Mwenye najengwa na Mungu haangaliake watu, anaangaliaka Mungu. Na wakati zote anasema ya kwamba hata mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana anawaokoa nayo. Mateso ni mengi. Vile mateso ni mengi, lakini naomba kuvumilia. Haleluya. Kuvumilia mateso kusudi upate wokozi wa Mungu. Uvumilie kuachwa, kuchukiliwa, kutupwa, kuachiliwa, kila mtu anakukimbia, lakini unavumilia na bado unavumilia. Unajua ya kwamba niko najengwa na Mungu. Nimekosa mtoto ndio, lakini niko najengwa na Mungu. Wengine wanatangulia wanaenda ndio, lakini mimi hapa niko najengwa na Baba. Niko najengwa na Mungu. Niko najengwa na Mungu. Ninajengwa na Mungu. Haleluya. Ninakubali msumari mzito, lakini ninajengwa na Mungu. Binti wengine wanaenda wanaolewa, lakini mimi ninajengwa na Mungu. Mungu yuko ananitayarishia. Haleluya. Wakati ataniokoa, watu waseme kweli Mungu ametengeneza kitu cha mzuri. Mungu anatengeneza kitu cha mzuri. Wengine batangulie ndio. Kuna hili liko linanitokea. Mimi napenda niseme vile niliona Bwana. Haleluya. Wakati zingine katika maisha yetu tunaomba na watu wengine, unaomba na wenzako wa binti, lakini wao wanaenda, wao unabakia vile. Unasikia mchungi ya namna gani? Mlikuwa ekipe moya, mnaombaka pamoja, au mlikuwa mnafanya kazi pamoja, wenzako wanaenda mbele, wewe unabakia pale. Unasikia namna gani? Buchungu. Na hii ni kipimo Hii ni kipimo. Na wakati ya ile kipimo kuna shortcut, kuna njia za mkato zinakuya mbele yako. Ukatumia hii njia ya mkato, unatoka katika lengo la Mungu. Ukatumia tu hii njia ya mkato, ukatumia hii raccourci, unatoka kwenye Mungu alikutayarishia. Katika huo msimamo wa kimungu unatoka hapo. Siku moja nakumbuka tuko kumlima, ndugu mmoja mwinjilisti ambao tulikuwa pamoja kanisani ananiambia, Samuel, nisaidie kwa maombi, tuwe tuombe pamoja. Tukaenda Kabare, tunaenda kwa mlima wiki mzima tuko tunaomba. Huyu ndugu alikuwa na shida ya kazi za mikono. Alikuwa na shida ya kazi za mikono. Tunarudia kutoka kwa mlima. Wakati tumerudia katika hiyo maombi yetu, bwana, kisha kama 3 jours, sababu alikuwa anafanya biashara na Balibane. Unajua Balibane, kwa mtu anatumika na Balibane hapa. Balibane kupokeza, wanapokeza mubaya. Yeye alikuwa anaenda balangulia vitu, alikuwa anabalangulia ile wakati viatu ya plastiki. Huyo ndugu anarudia kisha 3 jours, bale Balibane kumuona tu hivi sura yake mbele zao, bakatosha franga za pata hapa bakampatia. Libane anatosha franga akampatia, na bakamwambia umekuwa client watu wa miaka, client mwaminifu, kamata monta fulani ya franga. Niko nashuka msoko, naona mwenzetu kwa mvuatile yake anaikala. Hakukuwa nayo, lakini franga balimpatia akapata ngisi ya kuuza voiture. Ananiambia, Samuel, gari yangu. Nikamwambia hapana, sababu nilijua gisi vitu yake vimeharibika. Hapana, akanitombokea sababu ni grand kwangu ni mkubwa. Ase tunafanya kabla na wewe, hii ni yangu. Mungu amenifanyizia hivi na hivi kupitia ile maombi tuliomba mlimani. Sasa mimi mwenyewe kwa ile kipindi nilikuwa kama na pantalon mbili. Mungu anatendea ule. Sasa mie mwenye alikamata twende tumsaidie kwa maombi, Mungu ananyamaza kimya. Nakumbuka kwa ile kipindi nilikuwa katika maombi tena mengine, nikashitukia nimekata vifungo ya buto. Unasikia haujue uko mu maombi, lakini kwa hasira kumbe ulifanya hivi, buto zote zinafanya nini? Zinaanguka chini. Na Mungu anabakia Mungu. Kujengwa na Mungu. Haleluya. Mungu anabakia Mungu. Nasema wengine watangulie, wewe tulia, muda wako utafika. Mungu iko na chimba. Mungu iko na chimba. Na kuchimba kwa Mungu iko na anatosha kiburi na uchungu na maisha ya hovyo hovyo nyonyo ulikuwa unaishi. Mungu iko anaitosha, anachimba, anachimba, anaweka kitanda, anaweka semele, anakujenga, anakujenga, ananijenga. Iko na faida yake sahihi na uchungu, lakini mbele mbele iko na faida yake. Haleluya, haleluya. Kwa wiki niliwaambia, napenda kusema vile niliona Mungu anatenda. Niliwaambia kitu ambayo kilinishitula na nilishaoa huyu mama, tuko pamoja naye, anaolewa na mwinjilisti. Hakuna mateso sasa kuolewa na mwinjilisti. Watu wanabebaka Biblia, ile Biblia ile, uko na raha ya Yesu, lakini maisha ya kila siku ni kabuchungu. Maisha ya kila siku ni ile kukula kwa kubahatisha, lakini Mungu anafanya usilale njaa. Mateso yakapita, nauliza Mungu juu ya nini? Mungu anasema Ninaileta hii juu ya bibi yako. Inakawia juu ya bibi yako. Juu ya nini? Yalizoea kwao ni mastoke ya mabunga. Gari zinakuya zinapakula. Ni mtoto ya pasteur, si pasteur wanalea mzuri. Mtoto ya pasteur na babake kuna ngisi. Gari zinatoka hapa zinaleta sasa. Mungu akaniambia ninaifanya juu yake pia. Sasa Mungu wangu we. Kusudi gani? Mtu wa Mungu awe kamili. Amekamilishwa katika kila kazi njema. Na hivi pamoja naye tumezunguka muda ya kutosha. Mungu amefanya tumekanyanga fasi za mingi. Haiko kujisifu, ni Mungu. Ni Mungu. Na ni wetu angetusaidiaka. Mimi ninasimama mbele zenu mwinjilisi, nimetembea kontina 4 za dunia. 4 kontina. Nimekanyanga. Nimekanyanga. Na nimebatiza hata Mosea. Mimi nimekanyanga kontina 4 za dunia. Haleluya. Nakumbuka Papa Koko Gaso yake sana naenda Amerika, kwenye alifikia ya kwanza alitukutana pale. Sivyo papa? Au ndio safari ya kwanza natembea na mke wangu Etazini. Sasa mwenye Mungu alikuwa anafundisha, lakini naye anaweza ikala Etazini. Na anaweza ingia Etazini. Etazini unafikiri ni black? Watu wamegombana kuingia hako, lakini Pastor Samuel ameingia hako zaidi ya mara 4. Europe nimeingia nchi mingi za Europe. Asia nimeingia. Israeli nimekanyanga hako mara mingi na nimetuma hako watu, hata mama nishamtuma hako na akaenda akakanyanga nafasi zingine. Lakini mtu gani ule? Mtu mwenye Mungu amechimbia akatengeneza. Haleluya! Mtu wa Mungu akashuka Mungu mwenyewe akachimba, na hata leo Mungu yuko anachimba na anataka achimbe maisha yako akutengeneze uwe kamili, uwe kamili. Kuna jambo moja mimi nishukuru wako Mungu. Tuko Amerika na mke wangu karibu za Boston, tunatafuta enda Boston. Akaniangalia akasema, Samuel, umenileta Amerika. Mwinjilisi mwenye anajua tulikuwa tunauza kipande ya nama ya bunga kusudi huyu mama avale mzuri. Tulikuwa tunaenda kukamata huko marido mwa zilikuwa zinafanana na mabikwembe tu, alikuwa anashona, tunaenda kuziuza anywa na vala. Sasa anaimba kwa raha, sababu penye biko natengenezwa na Mungu hata kwake na wivu ya wengine. Anaona Mungu mzazi, sababu ni mzazi juu ya wazazi wote. Haleluya! Shabaha yake kubwa akutengeneze. Kubali kutengenezwa na Mungu, na hatupendi Mungu tu sababu ametupatia hata kwa zero. Tunasema wewe ndio baba, tunakushika jinsi ulivyo, tunakukumbatia jinsi ulivyo. Ni Mungu mzazi mzuri. Haleluya, haleluya. Aseme anataka kufanya kuwa chombo chake, kusudi ukuwe na misingi ya kiroho na pia misingi ya kiakili. Nataka nikupatie ufunuo huu, misingi ya kiakili. Sababu kuna wengine wamekuja kanisani lakini akili zao bado hazijatengemana. Mungu wa Samueli anatengenezaka na akili. Akili ya mtu Mungu anaigusa. Niliwashuhudia hapa siku moja namaliza kufundisha ku university moja kubwa sana Etazini, ambao kila karibu mara pili nilikuwa naenda kule kwa mwaka. Balikuwa nipatia niongee na wanafunzi wenye wanasoma master.
Sasa mimi nilisomea wapi? Nikakwambia utacheka, utakimbia. Certificat yangu ni wapi? Sina hata diplôme d'etat. Lakini niko naongea na wanafunzi wanasoma master. Nafanya 2 heures wananipatia niongee nao. Kumaliza kuongea nao, kutoka mzungu nilikuwa nakala kwake ambaye ni profesa wa ile class, wananipatia ile nafasi kuongea. Benye biko pale wale bazungu wewe wanasimama katika class yangu, bengi wanatumika maoni kubwa kubwa za dunia, ndio wanasoma pale. Sasa tunatoka tuko mugari, tuko tunaenda kwake, ananiambia aseme, Samuel, wakati ulikuwa unafundisha nilikuwa nakuona profesere mkubwa kuliko mimi. How? Inawezekana namna gani? Garçon wa Chimbunda anazoea mtelea fulu, tulikuwa tunakwepa masomo, tunavala makabutula wa kupasuka kwa matako, lakini Mungu anakusaka na akili zetu. Anakupatia jinsi ya kupanga vitu, anakupatia nafasi ya pili ya maisha, lakini kitu cha kabambi, acha Mungu akujenge. Haleluya! Wakati Mungu yuko anatujenga, anatingizaga udhaifu yote, anaondoa udhaifu, kutokujua kwetu, Mungu anatia pembeni kusudi uwe kamili, umekamilishwa kusudi upate kutenda kila kazi iliyo njema. Timotheo wa pili sura 3:17. Kusudi umekamilishwa upate kutenda kazi iliyo njema. Haleluya! Mungu anatumia changamoto kwa kututengeneza. Ndio maana wakati ya changamoto usikimbie, simama. Changamoto ndio nini? Moto, majaribu. Mungu anaitumia kusudi atutengeneze. Wakati wa majaribu, wa vitu vizito vigumu, wewe simama, usikimbie. Kama unakimbia hautatengenezwa, hautanolewa na Mungu. Changamoto ni namna gani? Mungu anaruhusu watu yote bakuache, basi kukumbuke, na kwenyewe wangikukumbuka bakuache, bakutupe. Sawa vile mie, mnisamee, niko nasema habari zangu, mnisamee, niko natukuza Mungu, usibebe vingine vingine, niko natukuza Mungu. Wakati nilifanya mariage na mke wangu, kwa hapo kulikuwa fete, lakini kwetu nani atafanya fete? Babangu nilimjuaka niko na diseta, na wakati nilimkujia akasema hawezi kuwa mtoto yangu. Juu ya nini? Maisha ninatokea hapo ya chini. Fete yangu si sabake mwanipatiaka kuku. Malinipa hii kuku, unaona kana kuna mtu nilikuwa namuongoza mkorali akanipatia kuku mbili. Na bamukanisa, sababu babangu mko alikuwa mmoja wa wazee ya kanisa, wote wakaenda kwa bibi yangu, wakaenda kwa babu. Ndio wakakusanyika kule, unakutana kwao huko kama mambuzi sasa ngati kwetu, nani atanipa mbuzi bwana? Nani atanipa mbuzi? Kitanda tulilalia yako, rafiki umali tupatiaka, aliletea yako vendredi magharibi kitanda ya watoto yake, ndio tulilalia yako. Na Mungu anabakia Mungu. Sasa alikuwa anachungulia, nafikiri alikuwa anafurahi, anacheka. Mtu mwamu kanisa na mheshimu sana, ni baba. Naye alikuwa pasteri. Akasema basi nyinyi wote mnaenda kule, akakuya kwangu. Yeye akafanyisha fete. Na fete alifanyisha kamkate na kalanga na watu wawili wanachangia Fanta. Na Mungu anabakia Mungu. Sasa tunatoka mu mariage kukanisa, niko na kigari kyangu kya kusukuma. Kigari kya kusukuma Kafatile kakusukuma kabuchafu buchafu kakusukuma. Kwa hiyo bibi yangu wanakia wanamleta mgari ya kababi. Baba mkwe alikuwa Mkristo, angekuwa Mkristo angempatia. Tuko tunasukuma. Mungu alitaka niseme hii sababu pia inanisaidia kujua mahali Mungu ananitosha. Haleluya. Wanaita gari ya mzuri, wanasema Muhia na wenzetu pale cortege, bebiko pale ni waombaji wenzetu wa viada. Ndio biko wanachunga security. Ile gari inafika njoo tuingie hamo. Bibi yangu, nikamwambia bibi yangu, ulishatoka kwenu tunaingia myangu bwana. Tukaingia myangu. Na tulikuwa na pale wa kujipenda. Pale alisape kuliko mimi. Pale nikumbuke kwanza. Najikumbuka. Alisape kwa sababu alikuwa na kania, njoo ilikuwa ndoa yake ya kwanza. Hey, pale. Tusaidie kwanza huyu mtoto. Na Mungu anabakia Mungu. Haleluya. Haleluya. Niliwashuhudia hapa, Mungu alitaka niseme hii, inanisaidia pia. Mnisamehe, Mungu alitaka niseme hii. Sikukuwa napanga kuisema, lakini inanisaidia kumrudishia Mungu utukufu. Nilisema hapa kwa wiki. Mwa ile kipindi tunapitia sasa, tunaikala mwaka wa kwanza, wa pili hakuna mtoto. Na maisha ya maridoze zinafanana nguo mnashona. Sasa kwa bibi atashona rido inafanana nguo, we papo takuwa namna gani? Si nile makoti za jambo kanisa la Bwana. Unafanya hivi kina babiana ndio wanasemaka hiyo. Lakini Mungu anabakia nani? Sasa bahati mbaya, nilisema hapa kwa wiki, kijana mmoja anatafuta penda Mungu na anataka maisha ya maombi ya kujitoa kwa Mungu. Mtu mmoja wa mkanisa, mtumishi wa mkanisa, sitasema cheo chake, wa kanisa lao, anamwambia yule kijana, usijitoe kwa Mungu, Mungu atakufanya gisi alifanya Samueli. Ase juu Mungu hana shukrani. Ule kijana anaanza maisha ya maombi kujitoa kwa Mungu, ambia ukajitoa kwa Mungu atakufanya unaona Samueli. Reference. Iko salo ilikuwa siku tu ya ushuhuda, mchungaji mnisamee, siku nyingine tutakuya. Kisha magharibi mwa 18h tulipata kwa bahati, kwa neema. Tulipata ya kuemea kwa neema, njoo nilipata. Naenda pale kutelea funu, sababu tulikuwa tunaikala karibu na telea funu. Naenda kutelea funu, nauza kipande ya nama hayabunga. Kabuchungu wapata hapa. Na mafuta wa kalanga kipande ya mafuta. Ninakia niko na sifu Mungu. Sababu sijali mtu, niko naona Yesu. Sijali mnasema nini, niko naona Yesu. Na kia niko naimba na niko na raha. Nakutana na ule kiana mjia. Wakati namkutana ananisimamisha, ananiambia, Samuel, Mungu alikufanya nini? Nikashtuka, nikaanza mtelezea matendo makubwa ya Mungu. Na niko na sifu Mungu. Akaniambia, haiko njoo niko na kuuliza. Mtu fulani. Na huyu mtu kwetu sepake tunasema ba pasteur, ni pasteur. Aliniona akanifuata, akaniita, anishaurie, akaniambia nisijitoe kwa Mungu sawa wewe, sababu Mungu hana shukrani, atanitesa kisa na kutesa. Mungu alikutesa namna gani? Na uko na kipande ya bunga na kauchungu na kipande ya koroboi ya mafuta, utasema nini? Utasema nini? Njoo utaongea. Sababu kuko vitu vingine bakakusema ko kubali gisi uko. Hawezi kubadilisha njoo maisha yako. Utafuta kushitetea, utajitetea namna gani? Unakuwa kwa mfupi, bakufanye nini njoo urefu? Sio tu wa mfupi.
Unakuwa wa mrefu, bakufanye nini? Kusudi ujikate basi kusudi kuwa mfupi. Hauna manguo, uende hivi basi. Hapana. Vile wanakusema njoo vile huko. Ukubali uko unatengenezwa na Mungu. Unakosa pesa ya kulipa nyumba, kubali uko unatengenezwa na Mungu. Mungu anatengenezaka vizuri kusudi ukuwe salama. Kinywa kayala mai. Nikarudia, nikageuza maombi. Kamwambia Mungu, singitaka hivi, afadhali vingine, lakini hii hapana. Hii inatosha. Inatosha. Ulishafundisha mke wangu muda ya kutosha, umenifundisha muda ya kutosha. Lakini hii ya watu wengine wanakuja kwako, wengine wanakamatia kwa mfano juu yangu, sitaki Mungu. Mungu sitaki. Mungu akatutosha, hatukukawia tena. Mungu akatubeba, akafanya njia yake. Sipendi nianze kueleza yote sababu ya wakati. Tukatoka hapa tukaenda Rwanda, tufanya kule miaka miwili, tukafanya huduma. Tunafanya Rwanda. Rwanda Selpe ilikuwa kule, huko mchungaji alibeba kule anaitwa Meshaki Rubuguza. Huyu alikuwa kama baba kwetu, alikuwa mchungaji Kindu miaka ya kutosha. Kati Selpe inaingia kule. Kwanza kuna Selpe ambao walienda fungula sehemu yao wanasema Nyabugogo, nilikuwa mimi ndio nilihubiri pale ya kwanza. Tuna haleluya. Miaka kama mbili Rwanda, Mungu anatuma ujumbe, kazi yenu ya Rwanda inaisha, mwende Kenya. Kisi Mungu alifanya ilikuwa karibu ishara. Tulienda Kenya karibu miaka 7, kenda kumbe Mungu yuko anafanya mambo yake mengine kule. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini kwa kifupi, Mungu unashie ametufanya mtu. Ametupa nyumba, ametupa watoto, amefanya tusafiri, amefanya tujuane na watu sanyie. Sababu ndio Mungu ule mwenye anafanyaga vitu. Haleluya. Nasema Mungu anatumia changamoto. Anagusa misumari unapigwa. Kusudi gani? Ukazwe mzuri. Na wakati unakazwa mzuri, kusudi aongeze imani yako, akufanye mtu wa valeur mwenye wengine wanaweza kukimbilia kwa msaada. Haleluya. Na hapo anapokuwa iko na kutengeneza, akupe uvumilivu fulani, akupatie roho ya uvumilivu, sababu utakutana na vingi, na akupatie roho ya kusaidia wengine kule mbele. Haleluya. Na katika ulimwengu wa roho, Mungu anatumia sana neno lake kwa kututengeneza sisi. Mungu anatumia sana neno lake, analitumia kwa kututengeneza sisi. Haleluya. Ndio maana wakati zingine wakati tunakuja kwa Yesu, shida tu ni kwamba watu hawayakuya. Wakati tunakuja kwa Yesu, tunakuyaka na hatujui kitu. Huko anaanza kututengeneza. Na anatutengeneza kupitia neno lake. Haleluya. Anafanya hili neno tunalolisoma ulishike kama lako. Analifanya, anageuza likuwe kama lako. Wakati unasoma sitakuacha wala sitakupungukia, haone Isaya, lakini unaona Mungu hataniacha wala hatanipungukia katika matatizo haya. Wakati unasoma sitakufa nitaishi, unasikia mimi sitakufa. Na yule anafanya hiyo ni Mungu. Na Mungu anaifanya kwa watu wenye alihamisha. Usikie hii maneno ni yangu, mimi ni Mungu wako, sitakupungukia, nitatembea pamoja na wewe, nitakuwa msaada wako, nitagombana na maadui wako. Sasa wakati maadui watakuja, hautajiuliza, utanyamaza tu. Sasa unaamini haya maneno, Mungu atagombana na maadui wangu. Sasa watakuja kwa njia moja, watarudia kwa njia saba. Vingi tumekutana navyo hata katika maisha haya tunayoyaishi, lakini Mungu huwa anagombana na kutupatia njia mahali pasipokuwa na njia. Haleluya, haleluya. Pia Mungu anatumia watu wengine, anaweza tumia mchungaji.
Anaweza tumia pasteur, pardon kwetu kusepaka tunasema pasteur huku ni selpa. Sawa. Anaweza tumia mzee Lungele, mzee Aksanti na wengine. Mungu kusudi ya kutengeneza. Experience ya Samuel, hivi yenye ninavyosema, yenye niko naongea, vinaweza kukusaidia. Lakini vitakusaidia namna gani kama unavikamata kuwa vyako? Mungu anasaidiaka. Haleluya. Mungu anasaidiaka. Miaka mingi imepita, bibi yangu hajuake kisi wanapimishaka murongo, na yeye anaenda kumakilo sasa. Na yeye anaenda kumakilo. Amena. Na anaenda kumakilo. Na wakati vitu vinaanza kucheza, Mungu anafanya intervention yake. Acha niseme haka kadogo. Siku moja, hapa karibuni, tunaona vitu watu wanaishi Goma. Hapa karibuni tunaangalia mkonjilateri yetu hamna kitu. Tulikuwa kama na $20. Karibu 18h30, 19h nilikuwa kwa pasteur mwenzetu. Mtu mmoja anakia kwangu, aseko njala na kagiza kanaanza kamata. Sasa ni mtu anajieleza kama anatujua na japo simjui, si asikia yake ile jina, lakini anasema uko pasteur wetu mwa Antiokia. Kamwambia bibi yangu mtu anaweza kia usiku hayo. Goma watu wanafungaga lupango usiku. Malupango. Naye nikasema hakutombokia yule mtoto aliacha mlango. Mwenye anazoea kufunga mlango ya lupango. Wazi namna gani? Kwa wangu ase basi. Hakuna gisi tutamfanya, alishafika. Kampatia nusu ya bunga na akamtumia, akampatia na $5. Mimi narudia kunyumba nikasema Mungu wangu. Mchungaji, ningelikuwa pale ule mtu ningemrudisha kwa mlango. Sababu simjui, haiko kila mtu utarudisha. Lakini Mungu akafanya mie isikue. Kutumia akili haiko mbaya. Mtu maana haumjui, haumuelewi, anasema anakujua, anasema wow, uyasikia kata ile jina. Lakini Mungu aliona nikuwe nisi. Sasa ule anaenda, wakati anaenda, yeye alipata akaenda. Mimi narudia, ma 20h30 mtu mwingine akanitumia $350. Sasa Mungu wangu we, $5 na kaunga kakaleta $350. Manake ule anaenda sie après saa moja na nusu Mungu akafanya $350. Sasa $350. Nikasema sifa kwa Mungu. Na Mungu alifanya mzuri nisikuwe pale ile saa. Sababu akili ya watu wakati zingine vile tunafikiri haikujua vile Mungu anafikiri. Na unaweza kuharibisha mambo ya Mungu juu yako wewe peke na akili zako. Lakini yule akaenda kwa $350 inaingia si ni mago zile bwana. Si stoke ya mzuri sana. Mungu anatulishaka. Lakini kitu kia muhimu, papa na mama, ukubali kujengwa na Mungu. Kama ukubali kujengwa na Mungu utaharibika. Yenye havikujengwa na Mungu iko sama bulongo bulongo. Saa yote unaanguka anguka, lakini vile vilijengwa na Mungu viko imara. Maandiko yanasema hata mugezi na kuya ya namna gani haitavitingiza. Sababu gani? Misingi yavyo iko imara. Hata Mungu akupe jina leo, ulimwengu imekuima jina, lakini Mungu akupe jina, sababu ni Mungu anapeana kama jina. Anabadilisha esheke ya maisha, analeta jina mpya, jina nzuri. Ushuhuda kama huu hukusaidia kwamba Mungu anasaidiaka wenye viko dhaifu, anawapatia maisha. Hauko mtu katikati ya watu, lakini Mungu anakupa jina, anakufanya kuwa mtu. Haleluya. Nasema Mungu anajenga kupitia watu. Vitu vinakatala, kimbilie kwa watumishi ya Mungu. Watakujenga, watakupatia maneno, na ile maneno itakusimamisha tena. Na jambo la mwisho, njoo kazi za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anajenga.
Mungu anatumia Roho Mtakatifu wake kusudi akujenge, akusaidie. Maandiko inasema njoo faraja, njoo msaada, njoo nguvu zetu. Haleluya. Ase mtapokea nguvu anapowajia juu yenu Roho Mtakatifu. Na hii ndio itakusukuma unakuwa mshuhuda. Unakuwa mshuhuda. Haleluya. Ase kama Mungu halinde, ase wanalinda wanafanya nini? Unajua wale wanaelewa hii neno ni maaskari. Maaskari ndio wanaelewa hii neno. Bakisha pigana vita. Banapigana vita, banapata ushindi. Hata bataendelea, lakini kuna wale wanatilia wa kulinda mji. Sababu bakisha pigana kisha wanaacha basilinde. Itakuwa namna gani? Si adui anaweza pia kamata tena. Lakini wanashinda na wanaweka ulinzi. Haleluya. Sasa katika maisha yetu ya ushindi, Mungu pia analinda. Mungu anatulindia, anatuwekea magardefu. Haleluya. Na ndio maana saa zingine nasikia watu wengine wiko naomba hivi, Mungu nataka kuondoka, malaika mmoja akuwe mbele na mwingine wapi? Kushoto na kushoto. Ile maombi haikuwa tena. Kisha unakutana mweko naomba ana sababu ya aseme mwingine akuwe yulu. Ina chini. Lakini sisi tunamwambia Baba utulinde. Ulinzi wake unaenea. Haleluya. Ulinzi wake unaenea. Lakini unaenea kwa watu gani? Benye Mungu alishajenga. Mungu awabariki. Amen. Funika macho yako kidogo. Leo ilikuwa siku ya ushuhuda. Wiki tulifundisha. Funika macho yako kidogo. Haujajengwa na Mungu bado. Lakini Mungu alikupatia nafasi hii kusudi tusikie. Usikie sauti hii dhaifu kwenye imetokea. Lakini neno hili linalotoka katika kinywa changu libadilishe moyo wako, sababu ndio Mungu alitaka usikie siku ya leo katika madhabahu haya. Uko hapa unataka kujengwa na Mungu asubuhi ya leo. Bado unajua hujaanza kujengwa na Mungu. Hayaanza kukutengeneza. Una kiburi kinachoitwa kiburi cha uzima. Umeishi maisha ya kuanguka anguka, hauna msimamo. Sababu kuna wengine hata wanaweza kuimba, wanaweza hudumia, lakini bado hawajaanza kujengwa na Mungu. Mungu hayawatengeneza, hawayakuwa katika mikono ya mfinyanzi. Uko hapa unataka kupata maombi, weka mkono wako juu, tutakuombea.